Kuna kuishi tena baada ya maisha haya, maana twaishi twala na kukunywa, lakini je, maisha ya baadaye tunaichukuliaje? Kuishi duniani ni miaka 100, ni miaka 80, ni miaka 90, mtu anaondoka duniani. Lakini je, maisha ya baada ya haya ni milele na milele? Sijui ndugu yangu, sijui dada yangu, unapoamka asubuhi, fikira zako kwa ajili ya maisha ya baada ya haya ya uzima wa milele, sijui vile ambavyo unavyoichukulia, kwa kuwa muda ni mchache wa kuishi duniani, muda ni mchache wa kukaa hapa duniani, muda ni mchache wa kuwa na mali duniani, muda ni mchache wa kuwa tajiri duniani, muda ni mchache wa kuwa na jina kubwa duniani. Lakini je, maisha baada ya haya utaishi namna gani? Utakaa namna gani? Maana njia ni nyingi, pia njia ni mbili ziendao katika uzimani na katika upotevu. Na kwa hiyo hebu tuingie katika neno la Mungu ambalo ndilo jibu la kila tendo lililo duniani, ambalo ndilo jibu la ukweli wa mbinguni, ambalo ndilo jibu ya yale unayotenda, yale unayofanya. Jibu ni neno la Mungu. Kama unatenda mema, utakuta katika neno la Mungu, ili kujulikana kama unatenda kwa haki au unatenda kwa hiari yako na mapenzi yako na nafsi yako. Haleluya! Hebu tuingie katika neno la Mungu katika Isaia 66 kuanzia mstari wa 1. Hapo ndipo tutakuta neno ili tusikie na ili tuelewe vile ambavyo Mungu angetaka tukae, angetaka tuishi, maana mapenzi yake ni tuone ufalme wa mbinguni wa milele na milele. Neno la Mungu lasema ya kwamba Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na duniani ni mahali pa kuwekea miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi. Haleluya! Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyotuuliza na linavyotunenea, maana ni swali neno linatuuliza, kwa maana nasema ya kwamba tutamjengea Mungu nyumba ya namna gani? Haleluya! Kwa kuwa yeye mbinguni hawezi akatoshea, duniani hawezi akatoshea, maana neno limetuambia mbinguni ni kiti cha kukalia, duniani ni kwa kukanyagisha miguu yake. Ni nyumba gani utamjengea Mungu wako? Hakuna nyumba unaweza mjengea duniani mtu ambaye mbinguni hawezi toshea na duniani hawezi toshea. Ni nyumba gani utamjengea ili aishi na akae katika jina la Yesu? Hiyo ni swali ndugu yangu na dada yangu, neno linatuuliza jioni ya leo, ili ujiulize moyoni mwako, ni nyumba gani utamjengea Mungu wako? Maana huwezi ukamjengea nyumba za mawe, hawezi akatoshea. Hawezi ukamjengea nyumba za ghorofa, hawezi akatoshea. Hata ujenge nyumba ya namna gani, uirembeshe namna gani, hawezi akatoshea. Maana mbinguni kiti chake cha kukalia, duniani ni mahali ya kuwekea miguu. Utamjengea namna gani? Au ni nyumba ipi utajengea Mungu wako ili aone mahali ya kupumzikia? Haleluya! Wenyeji na wakazi akina Suleimani walijenga hekalu kubwa, lakini zilikuwa bure tu. Haleluya!
Kubwa. Lakini je, yule ambaye tunataka ingia huko hawezi akatoshea? Wenyeji na wakazi, ndugu zangu na dada zangu, hiyo ni swali nalo linatuuliza, lakini wacha nikuambie, Yesu Kristo wakati ambapo alipokuja duniani, ndugu yangu wewe na mimi, alikuja ili atufanye kuwa nyumba lake na hekalu lake takatifu. Haleluya! Haya ni mambo ya kuistajabia. Hawezi akatoshea mbinguni, hawezi akatoshea duniani, lakini wewe anakutaka ili afanye mwili wako kuwa hekalu lake na ili afanye roho yako kuwa nyumba yake. Huyo ni Mungu mgani? Ni Mungu anayenyenyekea, ni Mungu wa kunyenyekea, ni Mungu mpole. Haleluya! Ambaye hawezi akatoshea mbinguni, hawezi akatoshea duniani. Mahali ambapo anaweza toshea ni ndani yako, mwili wako ufanyike kuwa hekalu lake, roho yako ifanyike kuwa nyumba yake. Huyo ndiye Mungu, nami ninasema ninamhitaji. Huyo ndiye Mungu siku ya leo tunayemwabudu, ambaye alinyenyekea akampenda mwanadamu hadi akamfanya kuwa hekalu lake, hadi akamfanya kuwa nyumba yake. Maana yeye hawezi toshea kule mbinguni, hawezi toshea hapa duniani. Mahali ambapo anaweza toshea ni ndani yenu. Haleluya! Wenyeji na wakazi, ndugu zangu na dada zangu, wenyeji na wakazi, Yesu Kristo kuja kwake duniani alikuwa amekuja ili mfanyike nyumba yake, ili mfanyike hekalu la kweli, hekalu takatifu, siyo nyumba la ghorofa. Hekalu takatifu siyo nyumba iliyorembeshwa, bali hekalu takatifu ni mwili wako, ni roho yako. Haleluya! Hiyo ndiyo nyumba ya kweli, ndugu yangu na dada yangu, maana yeye anasema ya kwamba vitu vyote ni yeye alivyoviumba, vitu vyote vilitoka kwake. Je, ni nyumba gani utakayomjengea aliyekuumba? Ni nyumba gani utamjengea ili aishi na akae? Haleluya! Na tumeona ya kwamba ni mwili wako ufanyike kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, ni roho yako ifanyike kuwa nyumba ya Yesu Kristo. Kwa hivyo acha nikwambie, hata kama Mungu anaangalia roho, pia mwili ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Maana watu husema mwili na mambo yake tutaiacha duniani, bali Mungu anatazama roho peke yake. Wewe unajidanganya. Wacha nikwambie, umeona ya kwamba nyinyi ndiyo nyumba ya kweli, nyinyi ndiyo hekalu la kweli. Miili yenu ifanyike kuwa hekalu la Mungu, roho zenu zifanyike kuwa nyumba ya Mungu. Kwa hivyo huwezi ukasema Mungu anatazama roho peke yake, ili hali mwili wako unatumika kwa njia ya uovu, ili hali mwili wako unatumika kwa njia ya ulevi, ili hali mwili wako unatumika kwa njia ya uasherati, ili hali mwili wako unatumika kwa njia ya wakahaba, ili hali unasema ya kwamba Mungu anatazama roho peke yake na mwili wako unatumika kwa njia ya uchawi, kwa njia ya uganga. Hiyo ni kujidanganya, ndugu yangu na dada yangu. Ni lazima ufanyike mwili wako uwe hekalu ya Roho Mtakatifu na roho yako iwe nyumba ya Mungu. Maana amesema ya kwamba hawezi akatoshea kule mbinguni na hawezi akatoshea hapa duniani. Mbinguni ni kiti cha kukalia, duniani ni mahali ya kuwekea miguu. Ni nyumba gani utamjengea? Haleluya! Watu wa mahali hapa, watu wa Kitengela, vijana wa Kitengela, wakati tunaoishi, majira tunaokaa ni majira ya mwisho, ni majira ya hatari. Muda ni mchache, wakati haujabaki mwingi. Ndivyo neno limetuambia, ni wakati wa kuamka na kufanyika hekalu la Roho Mtakatifu na